Hatujadili soka la Kiafrika peke yake, tunajadili soka la kidunia. That's why unaona kwamba kutokana na Engineer Hersi anavyokuwa very professional kwenye soka, anafanya kuwa vivutio vya watu wengine kuja. Umenielewa? Sasa ndio maana tunawaambia wakitaka kufuzu kwenda fainali wamuone Engineer Hersi. Simba ana matirio yote ya fainali.
Yeye ndo ana nini ya cha kuwapa?
Ana matirio yote.
Kwa hiyo wewe unawapa asilimia ngapi kama Simba? Yaani ukiangalia Simba yako ya mtani wako ukimwangalia, unampa asilimia ngapi za kwenda fainali?
Atakuwa ameenda kwa Engineer Hersi, hajaenda kumpigia magoti.
Hapo atakuwa hajaenda.
Ngoja kwanza.
Maana najua haiwezekani.
Hajaenda. Hajaenda 5%.
Kienda
Wakienda 85.
zinazobaki.
Zinazobaki 5 hizo sasa tunaacha. Je, vile vimbwanga wanavyovitumiaga vitasaidia? Tunaachia asilimia ngapi? 5. Mpira sio uchawi. Mpira ni uwekezaji. Ndio maana Yanga leo hii unavyomzungumza Pacome Zouzoua, unavyomzungumza Stephane Aziz Ki, unavyomzungumza Clement Mzize, unavyomzungumza Khalid Aucho, unavyomzungumza Djigui Diarra, tunakuwa tunazungumza ni viwango vya fedha. Na mtu anavyolipa na ndivyo unavyomwambia kwamba kanifanyie kazi 1 2 3. Sasa pale Simba nani wa kwenda kumwamrisha? Mishahara yenyewe hii ndio ya sandakalao. Nani?
Uchebe. Kwa hiyo unamaliza kwa kuambiaje sasa?
Mimi nawaambia wakitaka
Usiwakatishe tamaa sasa hapa. Wape moyo kama Watanzania.
mnapenda vya kuwapa moyo. Sasa mimi ndawapa moyo ndugu zangu. Unajua mgonjwa ni mgonjwa tu. Mgonjwa ni mgonjwa na mgonjwa haponi kwa maombi. Maombi yanaweza kasaidia kwa muda mfupi sana. Na tunahitaji jitihada za hali na mali. Simba, mimi nisiseme kitu kimoja, niseme kwa moyo wangu mimi, material nayoyaona. Simba anaweza kafanya kitu cha amazing kutokana na combination ya wachezaji atakaowatumia kama watanisikiliza mimi Uchebe Yanga. Pale mbele wakimweka Dennis Mukwala, wakimweka nani Elie Mpanzu, wakimweka Kibu Dennis, ile safu ya ushambuliaji inakuwa ni ya moto. Wanaweza akawapa pressure wapinzani wao. Lakini tukirudi hapa katikati, akisimama Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma, bado muhimili wa katikati wa kiungo unaweza ukafanya vizuri. Lakini upande wa nyuma, watu ambao wanawatazama sana kwenye swala la mabeki ambao wanaweza katengeneza shape na wakahamasisha wachezaji wengine wakaonekana na kuwa ni chachu mbele na ni mwiba kwa timu pinzani. Kwa mfano akisimama Chamou Karaboue, bonge moja ya beki. Ukimwangalia nani Hamza, bonge moja ya beki. Ni beki ambao mimi nawatazama. Ukimwangalia Zimbwe Junior, umenielewa? Shabalala, mtoto ambaye ukimwangalia unaweza kuhisi ni kitu fulani kimekosa nyama, lakini shughuli yake utaipata kazini. Kweli mimi ni Mtanzania, Shabalala bonge moja player. Bonge moja player, bonge moja beki.
Unatamani kweli siku moja yeye acheze Yanga.
Nilikuwa na wishi sana kwa sababu mimi binafsi toka mimi nakuwa kwenye mapenzi ya soka, nimeanza kuiangalia shughuli ya Shabalala Zimbwe Junior. Yule ni mwamba, najua. Yule bwana ni mtu ambaye ni beki, ni beki beki kweli, kisiki kisiki kweli. Umenielewa? Sijawahi mshuhudia akipata majeraha. Kama nimesha labda mimi labda ni kumbukumbu yangu nitakuwa nimepoteza, lakini binafsi sijaiona. Ni mtu ambaye ameitazamia soka kucheza kwa muda mrefu, na kama ni mchezaji ambaye ana future katika soka, lazima kwanza aepuke majeraha. Kitu cha kwanza, alinde usalama wa afya yake. Na ndio maana ukimwangalia Shabalala anavyokuwa inaingia kumkaba mpinzani, haingii ovyo ovyo, tofauti na mabeki wengine wote unaowaona. Anaingia kwa tahadhari. Ni namna gani huyu mpinzani, kwanza anamsoma mpinzani wake yupo vipi, ana sifa gani, na mimi nikitaka kumwini ni mwini katika mazingira gani. Na ndio maana unamuona Shabalala kwenye namba yake pale Simba, akiwa yeye yuko nje, pengo lake linaonekana, pengo lake linaonekana, haliwezi kuzibwa kirahisi. Na maana mimi Shabalala huwa namkubali hadi national team, sijawahi msema vibaya, sijawahi msema
Unatamani aende pale Jangwani?
Jangwani akija wewe. Shabalala mtu, tusiache unafiki. Yaani zungumza yote masuala ya utani wa jadi ni na nini, Simba na Yanga ni nani, lakini Shabalala mpaka sasa hivi the one of the best back mimi naye mtazamia. Nikimwangalia Shabalala, nimwangalie kwa mfano, kuna game alishaicheza, kuna Shabalala, Ibrahim Bacca, Dickson Job, Alafu alisimama, sijakosea ni nani yule? Shomari, mpinzani wao. Lakini tukirudi hapa katikati, akisimama Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma, bado muhimili wa katikati wa kiungo unaweza ukafanya vizuri. Lakini upande wa nyuma, watu ambao wanawatazama sana kwenye swala la mabeki ambao wanaweza katengeneza shape na wakahamasisha wachezaji wengine wakaonekana na kuwa ni chachu mbele na ni mwiba kwa timu pinzani. Kwa mfano akisimama Chamou Karaboue, bonge moja ya beki. Ukimwangalia nani Hamza, bonge moja ya beki, ni beki ambao mimi nawatazama. Ukimwangalia Zimbwe Junior, umenielewa? Shabalala, mtoto ambaye ukimwangalia unaweza kuhisi ni kitu fulani kimekosa nyama, lakini shughuli yake utaipata kazini. Kweli mimi ni Mtanzania, Shabalala bonge moja player, bonge moja player, bonge moja beki.
Unatamani kweli siku moja ile acheze Yanga?
Nilikuwa na wishi sana kwa sababu mimi binafsi toka mimi nakuwa kwenye mapenzi ya soka nimeanza kuiangalia shughuli ya Shabalala Zimbwe Junior. Yule ni mwamba, najua yule bwana ni mtu ambaye ni beki, ni beki beki kweli, kisiki kisiki kweli, umenielewa? Sijawahi mshuhudia akipata majeraha. Kama nimesha labda mimi labda ni kumbukumbu yangu nitakuwa nimepoteza, lakini binafsi sijaiona. Ni mtu ambaye ameitazamia soka kucheza kwa muda mrefu, na kama ni mchezaji ambaye ana future katika soka, lazima kwanza aepuke majeraha. Kitu cha kwanza, alinde usalama wa afya yake. Na ndio maana ukimwangalia Shabalala anavyokuwa inaingia kumkaba mpinzani, haingii ovyo ovyo, tofauti na mabeki wengine wote unaowaona, anaingia kwa tahadhari. Ni namna gani huyu mpinzani, kwanza anamsoma mpinzani wake yupo vipi, ana sifa gani, na mimi nikitaka kumwini ni mwini katika mazingira gani. Na ndio maana unamuona Shabalala kwenye namba yake pale Simba, akiwa yeye yuko nje, pengo lake linaonekana, pengo lake linaonekana, haliwezi kuzibwa kirahisi. Na maana mimi Shabalala huwa namkubali hadi national team, sijawahi msema vibaya, sijawahi msema
Unatamani aende pale Jangwani?
Jangwani akija wewe Shabalala mtu, tusiache unafiki. Yaani zungumza yote masuala ya utani wa jadi ni na nini, Simba na Yanga ni nani, lakini Shabalala mpaka sasa hivi the one of the best back mimi naye mtazamia. Nikimwangalia Shabalala, nimwangalie kwa mfano, kuna game alishaicheza, kuna Shabalala, Ibrahim Bacca, Dickson Job, alafu alisimama, sijakosea ni nani yule, Shomari, mpinzani wao. Lakini tukirudi hapa katikati, akisimama Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma, bado muhimili wa katikati wa kiungo unaweza ukafanya vizuri. Lakini upande wa nyuma, watu ambao wanawatazama sana kwenye swala la mabeki ambao wanaweza katengeneza shape na wakahamasisha wachezaji wengine wakaonekana na kuwa ni chachu mbele na ni mwiba kwa timu pinzani. Kwa mfano akisimama Chamou Karaboue, bonge moja ya beki. Ukimwangalia nani Hamza, bonge moja ya beki, ni beki ambao mimi nawatazama. Ukimwangalia Zimbwe Junior, umenielewa? Shabalala, mtoto ambaye ukimwangalia unaweza kuhisi ni kitu fulani kimekosa nyama, lakini shughuli yake utaipata kazini. Kweli mimi ni Mtanzania, Shabalala bonge moja player, bonge moja player, bonge moja beki.
Unatamani kweli siku moja ile acheze Yanga?
Nilikuwa na wishi sana kwa sababu mimi binafsi toka mimi nakuwa kwenye mapenzi ya soka nimeanza kuiangalia shughuli ya Shabalala Zimbwe Junior. Yule ni mwamba, najua yule bwana ni mtu ambaye ni beki, ni beki beki kweli, kisiki kisiki kweli, umenielewa? Sijawahi mshuhudia akipata majeraha. Kama nimesha labda mimi labda ni kumbukumbu yangu nitakuwa nimepoteza, lakini binafsi sijaiona. Ni mtu ambaye ameitazamia soka kucheza kwa muda mrefu, na kama ni mchezaji ambaye ana future katika soka, lazima kwanza aepuke majeraha. Kitu cha kwanza, alinde usalama wa afya yake. Na ndio maana ukimwangalia Shabalala anavyokuwa inaingia kumkaba mpinzani, haingii ovyo ovyo, tofauti na mabeki wengine wote unaowaona, anaingia kwa tahadhari. Ni namna gani huyu mpinzani, kwanza anamsoma mpinzani wake yupo vipi, ana sifa gani, na mimi nikitaka kumwini ni mwini katika mazingira gani. Na ndio maana unamuona Shabalala kwenye namba yake pale Simba, akiwa yeye yuko nje, pengo lake linaonekana, pengo lake linaonekana, haliwezi kuzibwa kirahisi. Na maana mimi Shabalala huwa namkubali hadi national team, sijawahi msema vibaya, sijawahi msema
Unatamani aende pale Jangwani?
Jangwani akija wewe Shabalala mtu, tusiache unafiki. Yaani zungumza yote masuala ya utani wa jadi ni na nini, Simba na Yanga ni nani, lakini Shabalala Mpaka sasa hivi the one of the best back mimi nayemtazamia. Nikimwangalia Shabalala, nimwangalie kwa mfano, kuna game alishaicheza. Kuna Shabalala, Ibrahim Bacca, Dickson Job. Alafu alisimama, sijakosea ni nani yule? Shomari Kapombe. Niliona ukuta moja bora sana. Na ile game nadhani tuliwini. Ilikuwa game ya kimataifa. Tuliwini. Shomari Kapombe, nani huyu Shabalala? Bonge moja best. Yaani best back, best back.
Haya, malizia kikosi chako sasa.
Best back.
Masifa umemwaga kama yote. Malizia heo, umemtaja Shabalala, ushataja huku wengine.
Niwataje kwenye nini? Team kwenye beki.
Kwenye beki hapo umetaja watatu tu ndio.
Sasa ingekuwa national team. Sasa kwa kuwa ni hawa na mimi nawaombea njaa.
Kwa Simba hapo. Kwa sababu ulikuwa unawashauri.
Mimi nawaombea njaa tu. Mwenye kufa mwache afe tu. Kwa sababu wakivuka, wakifikia yale mafanikio niliyofikia mimi, atanisumbua sana kama Uchebe Yanga.
Au lali.
Sitalala. Watanifuata unajua. Mimi pale sio wanakujaga dukani kwangu wananunua simu. Hao mashabiki tunaongea kwenye kamera. Tunataniana, tunafanyana yote haya. Umenielewa? Ila wakijaga dukani tunakuwa marafiki. Na wengine kweli sasa kuna wengine watakuja kweli kunizomea kweli kweli, Uchebe ulisema yani mpaka nitashindwa kulala. Na mimi na sipendi msongo wa mawazo. Sasa mimi naombea tu. Wanasema adui muombe, na mimi njaa yangu nayoiombea wache wamalize kabisa. Lakini inavyowamaliza isiomalize Shabalala.
Basi shika maiki funga Uchebe. Shika maiki funga kwa sababu si unaonaga tunavyozungumza bwana, nilikuwa na fulani.
Bwana, mimi nataka niwaambie mlikuwa mnanisikiliza Uchebe Yanga, ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Lakini kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia habari za michezo, endelea kufuatilia M15, na pia kama hujasubscribe pale YouTube, nenda YouTube ka subscribe, utakutana na vitu vizuri vya mchezo. Lakini niwaambie habari nzuri na njema zaidi katika mchezo huu wanaoendea ndugu zetu tarehe 20. Wengine wote wapate shida, wakapate shida, wakapate shida. Ila kwa Shabalala muache tu abaki Shabalala. Huyu ni mwamba na nusu kwenye ubeki.